Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote, lakini pia za mastaa wote kutoka pande zote za Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, mwanadada TanashaDonna Oketch kutoka kipande cha Kenya ameweza kufunguka kwamba yeye anaweza kuolewa na mtu yoyote yule, na watu wengi pia akaweza kumuuliza kwamba je, anaweza kuolewa na Diamond Platnumz, ambapo aliweza kusema kwamba kama yeye anahitaji kumuoa ama kuolewa na Diamond Platnumz, basi Diamond Platnumz inabidi asubiri kwanza, kwa sababu ule muda ambao alimpa yeye na ili aweze kumuoa ulishapita, na sasa hivi TanashaDonna Oketch yupo katika mambo yake, yupo katika harakati zake, na yupo katika ndoto zake kuhakikisha kwamba anafika ile sehemu ambayo yeye kama yeye alijiwekea ili aweze kufika. So kama Diamond Platnumz atataka kumuoa, so by the way, he must wait, kwa sababu yeye kama yeye kwa sasa hivi kusema za ukweli hana mpango huo wala hana dili hilo hapo, kwa sababu yeye kama yeye kwa sasa hivi anachozingatia na anachokiangalia yeye ni kuhakikisha kwamba tu kwa sasa hivi anamlea Naseeb Junior kwa dhati kabisa, anamlea kwa umakini, anamlea ili mradi tu aweze kufika pale ambapo yeye anataka kufika, kwa sababu tumeona ni matatizo mengi sana ambayo aliweza kupitia TanashaDonna Oketch. Kwa sasa hivi hawezi akaruhusu tena wala hawezi akamwamini mtu ili amkute kama yale ambayo yaliyoweza kumkuta. So TanashaDonna Oketch this time anaonekana kabisa akiwa kivyake vyake na akiendelea na harakati zake kuhakikisha kwamba mambo yake yanaendelea kwenda, mambo yake yanaendelea kunawili, mambo yake yanaendelea kudamshi, kwa sababu TanashaDonna Oketch kwa sasa hivi tunaweza kusema ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana na anafahamika na kila mmoja, na kwa hiyo kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu sana kumconvince yeye aweze kuolewa tu from nowhere, bali kwa sasa hivi anahakikisha tu kwamba anaendelea kurekebisha mambo yake na vitu vyake vinaweza kuwa sawa ili aweze kuingia katika ndoa. So kama Diamond Platnumz ataweza kuwait, ataweza kusubiri mpaka pale ambapo TanashaDonna Oketch ataweza kuwa ready, basi hapo anaweza kumuoa TanashaDonna Oketch. Lakini kwa sasa hivi inabidi asubiri sana. TanashaDonna Oketch amekuwa moto, TanashaDonna Oketch amekuwa na mambo yake na mazingira yake. So bwana TanashaDonna Oketch kwa hapa ilipofikia, ni lazima tu angeweza kusema hayo kwamba kwa sasa hivi hana time kabisa na mwanaume na angeendelea kufanya vitu vyake, kwa sababu kila mmoja anajua sasa hivi ni vitu gani ambavyo anatakiwa vifanye TanashaDonna Oketch, na yuko busy kiasi gani kuhakikisha kwamba mziki wake anaupush, anaupeleka pale ambapo yeye kusema za ukweli anahitaji pia ufike. So Diamond Platnumz kusema za ukweli inabidi sasa hivi amsubirie TanashaDonna Oketch mpaka pale atakaposeto, kwa sababu kama kumuumiza alishamuumiza sana, kama ni kumfanyia manjegete basi alishamfanyia sana. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch atakuwa hana chochote ambacho kusema za ukweli anaweza akafanya eti kikamfanya mpaka Diamond Platnumz basi akaanza kummind labda eti kwa nini hataki kwa sasa hivi aolewe na yeye, bali kwa mtu yoyote kwa sasa hivi inabidi asubiri kwanza mpaka TanashaDonna Oketch atakapoweka mambo yake sawa. Lakini bwana Hamisa Mobetto kuongea, imebidi tuongee ukweli, kwa sababu watu wengi wamekuwa hawaongei ukweli kutokana na situation tofauti tofauti, lakini Hamisa ameweza kuongea ukweli kwamba kusema za ukweli TanashaDonna Oketch ni mtu mmoja ambaye uko poa sana, mtu mmoja ambaye uko makini sana. So kama mtu anaweza akabisha, anaweza akabisha tu kwa sababu yeye ameamua kubisha. Lakini TanashaDonna Oketch inabidi apewe sifa yake utulivu, lakini pia inabidi apewe sifa yake ya mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akipendwa sana, lakini pia amekuwa akijali sana mtu yoyote.
TanashaDonna Oketch amekuwa habagui kabisa na amekuwa mtu mzuri kwa kila mtu, na ndio maana tunaona kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana, na kila mtu hilo hapo analiona, na kila mtu hilo hapo analijua, na kila mtu hilo hapo analitambua, kwa sababu TanashaDonna Oketch hakuna mtu ambaye hatambui uthamani ama ule ubora wake yeye TanashaDonna Oketch. So bwana, kutokana na TanashaDonna Oketch na vitu kama hivi hapa ambavyo vimekuwa vikiongelewa kila siku kila mara, vinatuonyesha TanashaDonna Oketch ni mtu wa aina gani, na ni mtu ambaye kusema za ukweli kila mmoja anaweza kuhakikisha kwamba kweli TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kile kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikifanya na watu wengi wamekuwa wakithamini sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana, lakini pia wamekuwa wakifika sehemu nzuri sana ambazo kila mmoja amekuwa akitamani sana. Hasa kama ni mtu angekuwa na roho kama ile, basi ingekuwa ni roho ambayo kila mmoja angeipenda. Tumeona ni jinsi gani ambavyo amekuwa akikaa vizuri na Dylan, hali ya kuwa tu yeye bado yupo katika mikono ya Diamond Platnumz, so angeweza kujigamba na kujidai kwamba yeye ndio mama ambaye angeweza kucontrol pale kwa Diamond Platnumz, lakini Dylan alikuwa anakuja, lakini pia alikuwa anamtreat vizuri kabisa TanashaDonna Oketch. So bwana, ugomvi wa TanashaDonna Oketch na mama Diamond Platnumz, ugomvi wa Hamisa Mobetto na mama Diamond Platnumz, kuna siku ambayo itafika tu maugomvi kama haya hapa yote yataweza kuisha na kila mmoja ataweza kufanya mambo yake, lakini kila mtu ataendelea kufanya vitu ambavyo kusema za kweli vitakuwa vinamsaidia yeye kama yeye. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na moyo mkubwa sana, wamekuwa na moyo mkunjufu sana, na ndio maana mpaka kesho yuko tayari kabisa yeye kuwa sawa na mama yake mkwe ambaye ni mama Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo bana ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikipenda sana na kila mtu amekuwa akizingatia sana ile akili ama ule upendo wa TanashaDonna Oketch ama ile tabia njema ya TanashaDonna Oketch imekuwa kusema za ukweli watu wengi waki. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa vitu vyote ambavyo nitakuwa nimekuambia, vitu vyote ambavyo nitakuwa nimekuelezea. So wewe hapo unachotakiwa ukifanya tu kwa sasa hivi ni kuweza kudrop comment yako hapo chini, kwa sababu ninajua kabisa umeweza kusikiliza vitu vingi, lakini pia inawezekana ukawa unakubaliana, vingine haukubaliani, au ukawa na maoni yako yoyote. So drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau pia kushare na wanao wengi ili waweze kuwa pamoja na wewe. Lakini pia usisahau pia kulike video yako ili iweze kuendelea watu wengi na ili tuweze kuona ni jinsi gani ambavyo umeweza kuikubali video zetu. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili tu pindi tutakapoweka video nyingine iwe rahisi sana kwako wewe hapo kuweza kukufikia.